Wakati Kenya kikiendelea kivumbi kuwaka moto kule, unakumbuka kuhusiana na taarifa ambazo umekuwa unazipata kupitia vyombo mbalimbali nchini Tanzania vikiwa vinaripoti kuhusiana na taarifa za kule Kenya. Sasa Rais wa Kenya William Ruto amesema maandamano ya amani ya Generation Z yaliingiliwa na wahalifu, yakisisitiza serikali itazingatia mamlaka yake ya kikatiba ya kulinda taifa kutokana na vitendo hivyo. Amesema tukio la vurugu katika maandamano ya siku ya jana Juni 25, 2024 linatoa somo la namna ya kukabiliana na vitisho vya usalama wa taifa. Ninawahakikishia Wakenya kwamba serikali imekusanya rasilimali zote kuhakikisha hali ya namna hii haitarudia tena kwa gharama yoyote ile. Hata hivyo, amesema kwamba amewashukuru maofisa wa ulinzi kwa ngazi kubwa walioifanya kukabiliana na ghasia za maandamano hayo katika harakati za kuilinda Kenya na watu wake. Nimeviagiza vyombo vyote vya usalama wa taifa kuweka mikakati kuzuia jaribio lolote la wahalifu hatari wanaotaka kuvunja usalama na utulivu wa nchi yetu. Akihutubia taifa mubashara, amewahakikishia Wakenya usalama wao dhidi ya kipaumbele chake. Pia amewashukuru vijana wa Kenya waliojitoa kufanya mazungumzo yasiyo ya misingi ya kikabila bali katika masuala ya kisera, akisema matokeo yake yanaonekana. Majadiliano ya kitaifa lazima yafanyike katika namna ambayo inaheshimu misingi ambayo nchi yetu imejengwa kama vile ukuu wa kikatiba, utawala wa sheria na kuheshimu taasisi. Inaumiza kwamba mazungumzo haya muhimu yalivamiwa na watu hatari ambao wamesababishia hasara kama taifa lao. Inawezekana wahalifu hawa walijitokeza katika usalama wetu, hawajaribu tena. Ameahidi usalama kwa wananchi dhidi ya wanaopanga, wanaofadhili na watekelezaji wa ghasia zilizotokea nchini Kenya, lengo likiwa ni kuhakikisha taifa hilo linaendelea kuwa salama. Hata hivyo, Rais Ruto amesisitiza kuendelea kusimamia misingi ya katiba, ikisema nguvu ya serikali itatoka kwa wananchi, lakini kwa kuhakikisha jambo hilo linafuata njia za kikatiba. Awali, waziri wa ulinzi wa Kenya Aden Duale alitangaza askari wa jeshi la ulinzi la Kenya KDF kusambazwa kutokana na mfululizo wa maandamano yanayolenga kupinga mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2024. Katika gazeti la serikali la Juni 25, 2024, waziri wa ulinzi alitumia kifungu cha 244 kifungu cha 3b cha katiba ya Kenya kutangaza kutumwa jeshi la ulinzi la Kenya kusaidia jeshi la polisi. Kwa mujibu wa Duale, kutumwa kwa wanajeshi wa KDF kumetokana na maandamano ya ghasia yanayoendelea maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Kenya ambayo yamesababisha uhalifu na uvunjifu wa miundombinu muhimu. Vikosi vya ulinzi vya Kenya vitatumwa Juni 25, 2024 ili kusaidia huduma ya kitaifa ya polisi katika kukabiliana na dharuba ya usalama inayosababishwa na maandamano ya ghasia yanayoendelea katika maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Kenya na kusababisha uharibifu wa uvamizi wa miundombinu muhimu. Tangazo lilikuwa limetolewa katika gazeti la serikali lilisomeka hivyo. Hata hivyo, wakati huo huo, rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta katika taarifa ameeleza kusikitishwa na vifo vinavyotokea kutokana na kinachoendelea nchini humo, akieleza ni haki ya wananchi kuandamana, pia ni wajibu wa viongozi kuwasikiliza. Katika kipindi hiki cha majaribu, ni wakumbusha viongozi wote kwamba walichaguliwa na watu. Kuwasikiliza watu sio chaguo, bali ni lazima kama inavyoainishwa kwenye misingi ya katiba na kama ilivyo misingi ya falsafa ya demokrasia. Amesisitiza viongozi watambue wanapata nguvu na mamlaka kutoka wananchi. Wapendwa wa Kenya, nasimama nanyi na ninaomba viongozi wetu watumie mazungumzo na kuzungumza na watu. Ninaomba amani na maelewano kwa kila Mkenya na kwetu sote tukumbuke kwamba Kenya ni kubwa kuliko mtu mmoja. Hayo alikuwa ameyazungumza Uhuru Kenyatta mara baada ya kuonekana kwamba amewaunga mkono wale ambao wamekuwa wakiweza kuandamana. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.